يا مسبل الستر يا من حكمك العدل سري.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu wafuatiliaji na wapenzi wa chaneli yetu ya Nour Mustafa kupitia YouTube. Leo tunaendelea na masomo yetu katika somo la Kiswahili kidato cha 4. Mada yetu inahusu kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili. Mada hii tulianza vipindi viwili vilivyopita ambavyo tulizungumzia katika kipindi cha utawala wa Waarabu, pia tukaangalia katika kipindi cha utawala wa Wajerumani na Waingereza ni kwa namna gani Kiswahili kilikuwa na kuenea katika kipindi hicho. Leo tunakwenda kukamilisha mada hii kwa kuangalia kipengele kinachokuja mbele yake ambacho kitahusu moja kwa moja kukua na kuenea Kiswahili baada ya uhuru. Mada yetu itahusu kukua na kuenea kwa Kiswahili baada ya uhuru. Kama tulivyokushangalia hapo nyuma kukua na kuenea Kiswahili wakati wa utawala, leo tutaangalia kukua na kuenea kwa Kiswahili baada ya uhuru. Tunapozungumzia uhuru wa nchi ama taifa, tunaangalia namna gani taifa hilo au nchi hiyo imekuja katika mtindo wa kujitegemea mwenyewe na kuacha kutegemea wale watawala. Hivyo nchi yetu ya Tanganyika ambayo ni Tanzania kwa sasa ilipitia katika utawala wa Wajerumani kisha tukatawaliwa na Waingereza. Lakini mnamo mwaka 1961 hapo ndipo rasmi tulipokwenda kuchukua uhuru wetu na tukajitegemea sisi wenyewe. Na uhuru huu ulipiganiwa sana na kiongozi shupavu ambaye ni kiongozi wa taifa letu kipindi hicho alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na pamoja na viongozi wengine ambao walishikamana pamoja katika kupambana na kupigania haki ya Mtanzania ambayo anafaidika katika siku ya leo. Hivyo kupitia harakati hizo ilikuwa wanatumia lugha ya Kiswahili katika kutafuta uhuru wao. Baada ya hapo tutakwenda kuangalia moja kwa moja kuna mambo mbalimbali ambayo yalitokea au yameweza kufanyika ambapo imepelekea Kiswahili hichi kukua na kuenea hadi hivi leo. Hivyo naomba tuweze kuwa pamoja ndugu wasikilizaji na wafuatiliaji katika kuelezea harakati hizo au mambo hayo. Jambo la kwanza ambalo lilifanyika baada ya uhuru ambalo limesaidia sana kukuza lugha ya Kiswahili ni kuundwa kwa vyombo vya ukuzaji na uenezaji wa Kiswahili. Baada ya uhuru, serikali iliamua kuunda vyombo ambavyo viliundwa hivi, lengo kuu ilikuwa ni kukuza lugha ya Kiswahili. Tanzania baada ya uhuru ilifanya jitihada ya kuunda vyombo mbalimbali vya kukuza na kueneza Kiswahili katika nyanja mbalimbali. Mfano, kiliundwa chombo cha UWAVITA, chombo cha BAKITA, TUKI, taasisi ya elimu, TAKILUKI na kadhalika. Vyombo vingi ambavyo viliundwa ilikuwa lengo kubwa ni kukuza na kuendeleza na kuieneza lugha ya Kiswahili. Baadhi ya vyombo hivyo ni UWAVITA, ni umoja huu wa waandishi wa vitabu Tanzania, BAKITA ambapo Baraza la Kiswahili la Tanzania, kuna TUKI, taasisi ya ukuzaji Kiswahili Tanzania, pamoja na TAKILUKI ni taasisi ya Kiswahili na lugha za kigeni, ambayo pia taasisi hii Zanzibar ipo. Hivyo ni baadhi ya vyombo vilivyoundwa katika kukuza na kuieneza lugha ya Kiswahili. Lakini pia kuna vyombo vingine ambavyo sasa hivi vipo vikubwa sana vya kukuza Kiswahili. Kuna chombo kama ni Chakama na kadhalika. Kwa vyombo vyote hivyo vipo au vimeundwa kwa ajili ya kukuza Kiswahili baada ya uhuru. Hivyo kupitia vyombo hivi vinafanya kazi mbalimbali kwa lengo la kukuza na kukieneza Kiswahili chetu katika nchi ya Tanzania na dunia kwa ujumla wake. Chombo cha pili au kitu cha pili ambacho kimesaidia kukuza na kueneza Kiswahili baada ya uhuru ni kuteuliwa Kiswahili kuwa lugha ya taifa. Pia hili limechangia sana katika kukuza na kuieneza lugha ya Kiswahili. Anasema kwamba baada ya uhuru mwaka 1962 kamati iliundwa ili kuangalia uwezekano wa kutumia Kiswahili katika shughuli rasmi. Mfano, baada ya uhuru hapa ana maana kwamba Kiswahili kilichaguliwa rasmi kuwa lugha ya taifa na Kiswahili kiliteuliwa rasmi kuwa ni lugha ambayo itatumika katika sehemu zote ambazo ni rasmi. Kwa mfano, bungeni, shughuli zote za kibunge zinaendeshwa kwa lugha ya Kiswahili. Au kwa Zanzibar tuna baraza la wawakilishi. Pia baraza la wawakilishi linaongozwa na kuendeshwa kwa lugha ya Kiswahili. Kama haitoshi, katika shughuli za kiserikali, sehemu za kiofisi, sehemu za wananchi, sehemu mbalimbali ambazo za kitaifa na kimataifa katika nchi yetu Tanzania, basi zinaongozwa kwa lugha ya Kiswahili. Hivyo kupitia shughuli hizo zimesaidia sana katika kukuza na kueneza Kiswahili baada ya uhuru, kwani shughuli mbalimbali zinazoongozwa katika nchi na kuendelezwa za kitaifa kama mfano bunge, mahakama, sehemu za baraza kama za wakilishi na sehemu mbalimbali ambazo zipo katika nchi yetu Tanzania, basi zinaongozwa kwa lugha ya Kiswahili. Kupitia jambo hili limesaidia sana kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili. Kitu cha tatu ni biashara. Biashara pia nao haikuwa nyuma katika kukuza na kuieneza lugha ya Kiswahili, kwani wafanyabiashara wa ndani ya nchi wanaotoka nchi mbalimbali kuja Tanzania, basi wanalazimika kufahamu na kuitumia lugha ya Kiswahili katika biashara zao. Kama unavyoona leo, sehemu za masoko zote za kupakia mizigo, kutoa mizigo nchini, basi wanatumia lugha ya Kiswahili katika mawasiliano yao. Hapa anasema biashara mbalimbali nchini zimesaidia sana kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili kutokana na kuwepo kwa makabila na jamii tofauti tofauti, ambapo wafanyabiashara huweza kuunganishwa kwa lugha ya Kiswahili. Hivyo imesaidia Kiswahili kukua na kuenea nchini Tanzania. Shughuli nyingine au jambo jingine ni uandishi na uchapishaji wa vitabu. Pia kupitia shughuli za uandishi na kuchapisha vitabu kwa waandishi mbalimbali nchini, shughuli hizo zimesaidia sana kukuza na kuieneza lugha ya Kiswahili baada ya uhuru. Anasema kuibuka kwa waandishi wa vitabu mbalimbali vya Kiswahili, vya sarufi na vya fasihi, ambapo vimechangia sana katika kujadili na kuchambua mambo mbalimbali yanayohusu lugha. Mfano, kuna F. Mkwera au mwandishi mwingine ni Shaban Robert, kuna Mathias Nyampala, Kuna Shafi Adam Shafi na waandishi wengine mbalimbali chipukizi walijitokeza na wanaendelea kujitokeza hadi hivi leo katika kuandika kazi mbalimbali za kifasihi, kazi mbalimbali za kiuandishi wa sarufi, kazi mbalimbali za insha, matangazo. Kwa hiyo shughuli zote hizo zinazohusu uandishi na uchapishaji wa vitabu zimeweza kuchangia sana katika kukuza na kuieneza lugha ya Kiswahili baada ya uhuru. Kama haitoshi, pia kuna jambo jingine ambalo limechangia sana kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili baada ya uhuru ni shughuli za kisiasa. Shughuli za kisiasa na utawala. Hapa anasema kwamba tangu wakati wa harakati za kupigania uhuru, Kiswahili kimetumika kama nyenzo muhimu ya kuwaunganisha wananchi. Shughuli za kisiasa zimetumia lugha hii katika kujiimarisha. Kwa mfano, wakati wa chama kimoja, chama cha TANU, ambapo walitumia harakati hizo za kupigania uhuru katika siasa, ambao walitumia lugha ya Kiswahili. Lakini pia kuna Azimio la Arusha, pia kuna mfumo wa vyama vingi na kadhalika. Njia zote hizo walitumia mfumo wa mawasiliano ambao lugha kuu ilikuwa ni Kiswahili. Pia katika utawala wa chama kinachotawala kimekuwa na harakati za kuendeleza Kiswahili katika nyanja zote, ambapo Kiswahili kimetumiwa na kinaendelea kutumika katika shughuli zote za kiutawala. Hivyo shughuli za kisiasa na utawala zimechangia sana baada ya uhuru kukuza na kuieneza lugha ya Kiswahili. Kama tunavyoona leo, mikutano ya kisiasa, shughuli za viongozi, mambo ya utawala, shughuli zote zinazoongozwa katika nchi zinasaidia sana katika kukuza na kuieneza lugha ya Kiswahili. Jambo jingine ambalo la sita limechangia katika kukuza Kiswahili baada ya uhuru ni kutumika katika elimu. Kiswahili kutumika katika elimu. Hapa ina maana kwamba Kiswahili licha ya kutumika katika shughuli mbalimbali za kiserikali, lakini pia kilipendekezwa kitumike katika sekta ya elimu, katika shule za msingi na kufundishwa kama elimu au kama ni somo katika shule za sekondari pamoja na vyuo vikuu. Hivyo kama unavyoona leo vyuo vikuu mbalimbali nchini, kikiwemo chuo cha Suza, kikiwemo chuo cha Muslim University of Morogoro, kikiwemo chuo cha Mzumbe na vyuo mbalimbali vilivyoko nchini, basi vinatumia na kutoa shahada za wahitimu wa lugha ya Kiswahili. Lakini bila kusahau kuna chuo cha UDOM Dodoma, ambacho chuo hichi kinatoa shahada mbalimbali za uzamivu na shahada mbalimbali ambazo wanazichukua watu kupitia sekta au katika somo la Kiswahili. Hivyo kupitia shughuli zote za kielimu zinazoongozwa nchini kuanzia msingi, sekondari hadi vyuo vikuu, basi wanatumia lugha ya Kiswahili katika shughuli hizo. Hali hiyo inapelekea sana kukuza na kueneza Kiswahili baada ya uhuru. Pia kuna shughuli nyingine, shughuli za kiutamaduni. Pia kupitia shughuli za kiutamaduni zimechangia sana katika kukuza na kuieneza lugha ya Kiswahili. Katika shughuli hizi, katika shughuli za kiutamaduni ni pamoja na harusi, misiba, matanga na sherehe mbalimbali za kijamii ambazo zimesaidia sana kukiendeleza Kiswahili kwa kuwakutanisha watu tofauti katika shughuli hizo. Kwa mfano, unaona leo kama kuna harusi, watu watajumuika pamoja, wengi watakaa, watatumia Kiswahili. Pataimbwa, watu watacheza kwa Kiswahili. Kwa hiyo shughuli zote hizo zinasaidia sana katika kukuza na kukieneza Kiswahili nchini. Vile vile katika sherehe mbalimbali, vikundi vya sanaa, muziki vinavyotumia lugha ya Kiswahili na kutumbuiza katika shughuli hizo, kama mfano wanatumbuiza katika sehemu mbalimbali za harusi, sehemu mbalimbali za furaha na sherehe za kiserikali, sherehe za kijamii, sherehe za kiutamaduni, pamoja na sherehe mbalimbali wanazofanya watu, basi wanatumia lugha ya Kiswahili. Hivyo kupitia shughuli hizo zimechangia sana katika kukuza na kukieneza Kiswahili baada ya uhuru nchini Tanzania. Bila ya kusahau jambo muhimu sana ambalo limechangia katika kukuza lugha ya Kiswahili ni vyombo vya habari. Vyombo vya habari vimechangia sana kama tunavyojua katika kuieneza na kukuza lugha ya Kiswahili, ambapo anasema kwamba tangu uhuru ulipopatikana kuna vyombo mbalimbali vya habari vilivyoundwa na vinavyotumika katika kueneza na kukuza kwa kasi lugha ya Kiswahili. Licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali, lakini vyombo hivi havijakata tamaa, vinaendelea kuchambua maswali mbalimbali ya kiserikali, ya kijamii yaliyopo nchini kwa lugha ya Kiswahili. Vyombo hivyo ni kama gazeti, redio, magazeti, redio pamoja na runinga. Hivi ni baadhi ya vyombo vya habari vilivyoko nchini ambavyo vinarusha matangazo yake na kutoa taarifa mbalimbali zinazohusu lugha ya Kiswahili, lakini pia katika urushaji wao wa matangazo na habari basi hutoa kwa lugha ya Kiswahili ili iweze kuwa ni wepesi watu kuweza kufahamiana. Kupitia vyombo hivi imepelekea Kiswahili kuweza kuenea ndani ya nchi, Afrika kwa ujumla pamoja na dunia yote. Kama tulivyokuwa tumeangalia vyombo hivyo, redio, magazeti, runinga kama TBC hizo, ZBC na redio mbalimbali, magazeti yako mbalimbali, Mwananchi, magazeti mbalimbali yaliyoko ya michezo, basi yote yanasaidia sana katika kukuza na kuieneza lugha ya Kiswahili. Kwa kumalizia, kukua na kuenea kwa Kiswahili baada ya uhuru kumesababishwa au kunaendeshwa mbele na kusukumwa kupitia shughuli mbalimbali kama ambazo tumeziangalia. Tuliangalia shughuli ya kwanza, kuundwa kwa vyombo vya ukuzaji na uenezaji wa Kiswahili, mfano wa VITA, BAKITA, TUKI na TAKILUKI. Vyombo vyote vimesaidia sana kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili. Kama haitoshi, pia kupitia shughuli au kupitia kuteuliwa Kiswahili kwa lugha ya taifa. Kiswahili kimeteuliwa kwa lugha ya taifa na hii imetokea mwaka 1992 na 62, ambapo imesaidia sana Kiswahili kuweza kutumika katika shughuli mbalimbali za kitaifa zilizopo katika nchi ya Tanganyika ama Tanzania kwa ujumla. Jambo la tatu ni kupitia biashara. Biashara imesaidia sana katika kukuza na kueneza Kiswahili baada ya uhuru. Kama haitoshi, kupitia shughuli mbalimbali za kisiasa na utawala, lakini pia Kiswahili kutumika katika elimu, lakini pia uandishi na uchapishaji wa vitabu kwa waandishi mbalimbali, vile vile shughuli za kiutamaduni na mwisho vyombo vya habari kama magazeti, redio vimechangia sana katika kukuza na kuieneza lugha ya Kiswahili. Hivyo mwanafunzi na yoyote anayesikiliza aweze kuwa makini pale ambapo ataulizwa, eleza mambo au jadili mambo yaliyosaidia kukuza na kueneza Kiswahili baada ya uhuru. Mambo yenyewe ni kama hapa tuliyoyataja. Yako mengi sana, lakini tumeangalia mambo makuu 8 ambayo haya yamechangia sana katika kukuza na kuieneza lugha ya Kiswahili. Baada ya hapo, nipende kuwashukuru nyote kwa kunisikiliza, lakini pia napenda kuwaambia kwamba muendelee kufuatilia vipindi vyetu kupitia channel Yetu ya Nour Mustafa katika YouTube. Hivyo mtajifunza masomo mbalimbali yanayoendeshwa katika channel hiyo. Na pia msisahau kusubscribe, lakini pia kutoa komenti zenu katika mwendelezo wa masomo haya ili kuweza kuboresha na kufanya kitu kiweze kuwa kizuri. Mpaka hapo ndio mwisho wa somo letu kwa leo. Tutakuja kuendelea kipindi kinachofuata. Nawashukuru sana nyote kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.